Dada, habari?
Salama kaka.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mama Angel.
Mama Angel. Mama Angel, unaweza kutuambia kwa ufupi hapa nini ambacho kinaendelea? Tunasikia kelele ni nyingi na sisi tumeitwa kutoka kwa majirani na vitu kama hivyo hapo. Hiki nini kinaendelea hapa na tunaona harusi haifanyiki?
Kaka, ngoja nikwambie kitu. Unajua maisha sasa hivi tunakuelekea watu tutakuja kukabana njiani tutiane roba tuuane. Huyu binti kapata mchumba. Mchumba huyu amechukulana kwenye uchumba, mwisho wa siku huyu bibi inavyosemekana kwa message, kwa mujibu wa message aliyotuma bwana harusi. Huyu bibi alimwambia mchumba wake yeye ni bikra. Sasa kumbe wameenda kukutana huko kabla ya harusi, akajulikana huyu bibi bikra hana. Kwa hiyo sisi tumejipanga, tunajua leo tunakuja kuozesha. Bwana harusi mida hii anatuma message kwa anasema kwamba yeye haji kuoa kwa sababu huyu bi harusi sio bikra. Hivi karne sasa hivi kakangu bikra unaitoa wapi? Hebu nikuulize wewe, wewe umeoa?
Bado sijaoa.
Hujaoa? Sasa hata kama hujaoa, huwezi kuja kupata mwanamke bikra kuja kuoa karne tuliona sasa hivi.
Kwa hiyo ina maana chanzo kikubwa ni huyo mwanaume kumwacha huyu ni kwa sababu tu amekuta sio bikira.
Eti kwa sababu kakuta sio bikra. Hivi haki hiyo unasema?
Na watu walikuwa washajiandaa na nini kwenye hii harusi?
Yaani kakangu, kama unavyoona bi harusi tumemwandaa, tumepika huko nje maubwabwa, tunasubiri hapa bwana harusi aje kuoa. Na mbaya zaidi dadake yule pale kaja kutufanya kama vile sisi hatuna akili, anakuja
Binti ameachwa kwa sababu sio bikira. Kwa namna gani? Kijana alimchumbia, wamekubaliana, binti akamwambia mimi ni bikira. Imefika wakati
Ah, kijana binti alidanganya.
Binti alidanganya, kosa la kwanza
alidanganya. Kosa la kwanza. Halafu kosa lingine wakakubaliana kuonjana kabla ya harusi,
ya ndoa, kosa la
Ya ndoa.
kabla ya ndoa.
pili
Maana yake kijana akamwambia nikikuta wewe ni bikira na kuoa, kama sio bikira na kuacha. Hivyo.
Kwa mimi nilivyoelewa pale Dasifa, kijana hakumpa hilo choice hilo.
kwa sababu asingeandaa harusi, asingevaa shela.
Maanake angemwambia kwamba nisingekukuta. Yule binti angepata, si anajijua kabisa kwamba mimi hapa nilipo ni tayari used.
Kwamba
Niko used.
Kwa hiyo yule binti asingeenda kuzini.
Asingemkubalia.
Yaani mimi nasema hivi kwa sababu kama wangekubaliana kwamba nikikukuta bikira nitakuoa au nisipokukuta bikira sitokuoa, ina maana hawakukubaliana, kwa sababu mpaka binti akaenda kuvaa shela akajifunga na ushungi, ina maana alikuwa anajua ndoa ipo, ila kijana
Kabisa.
Kijana akakosa aibu za kuongea.
Hilo wazo, yani ni kwamba hivi kijana wazo la kwamba
Hivi hapo mimi naomba mniambie kosa la nani?
la wote, Sifa, ngoja
makosa ya wote.
Hapana, hapana. Nataka pafu
ngoja mimi ngoja nikwambie kitu
Mimi naanza
mimi naona
kimoja.
kuchambua, nianze mimi.
nani
Haya, twende mama.
Kosa la kwanza la binti kudanganya, uongo.
Sawa.
Kwa nini hakumweka wazi, bwana, mimi nimetumika chombo kuukuu,
Ndio.
Used.
kwamba sasa bwana, ukinioa ukubaliane na hali yangu, mimi nimetumika.
Ongeza sauti dada yetu, ongeza sauti.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo ukinikuta nimetumika usishangae.
Tena sio tu mara moja, labda mara kadhaa. Sawa.
Sio mara moja tu. Au labda unamwambia labda kama ni mara 15, ni zaidi ya mara moja, au siwezi kuhesabu, au
Au siwezi kuhesabu.
Kupunguza ukali wa maneno,
Sawa.
sikumbuki.
unaweza tu kusema bwana mimi ni zaidi ya mara moja, nimezini zaidi ya
Mara nyingi kama sisi kwenye fomu yetu, sisi imeandika tu, yaani inauliza wewe ni una manake lengo ni kuonyesha kuondoa utata.
Umelala na watu utata
Kabisa.
Usimuone mtu anakuja kusikia
kama huu utata kwa huyu binti,
nasikia nina mtoto, we una mtoto, mbona alikuwa
Ulizaliwa wapi?
mbona hukuniambia?
alikuwa anakuita shangazi, kumbe ni mtoto wako. Hasi nini? Kwa hiyo unasema vizuri.
Kwa kweli.
Mimi Joshua nimempenda Sara kwa sababu 1
Ndio.
1 2 3 4 5,
2 3 4 5. Mimi sijawahi kuzini au na watoto wangapi au nimezini kama ni mara nyingi, labda naandika tu zaidi ya mara moja.
labda nimezini zaidi ya mara moja.
Basi kupunguza ukali wa
Kama ni mara moja au mara moja,
Unasema mara.
maneno hapa.
lengo ndo haya.
Haya, kosa la pili la binti, kosa la pili la binti, kukubali kuzini na mtu asiyokuwa mume wake.
Tuendelee dada. Ndio. Sawa.
Maana yule uchumba sio ndoa ujue.
Sawa.
Ndio.
Yaani uchumba, mtu akishamchumbia mtu labda ametoa mahali kwao, wameshatambulishana, hapana, sio ndoa. Huruhusiwi kuzini na huyo mtu kwa sababu bado hajakuoa, sio mumeo.
Ndio, ndio.
Unatakiwa uzini na mtu ambaye amekuoa, amefunga ndoa, amethibitisha na wazazi wamethibitisha kwamba sasa huyo ni wako.
Dada amenyosha, sawa, ndio.
Kosa la pili hilo la nani? La binti.
La binti, la tatu.
Kosa la tatu, mimi nadhani hili kosa la tatu ni la mwanaume.
Aha.
Kosa la tatu la mwanaume kwa sababu gani? Mwanaume yule mtu alimdanganya, sawa, ni yeye alikosea, lakini yeye akachukua maamuzi ya kwenda kuzini na binti ambaye bado hawajaoana,
Ndio. Alafu kwa inavyokuwa dada yenu, kwa vijana wa namna hiyo kwamba nakuonja kabla.
ndo tabia yake.
Yaani inakuwa ile tabia yake ni kuonja na kuacha.
Kabisa.
Ana
Kwa maana nyingine dada, usimfichie huyu kijana.
Ndio.
ni mzinzi, anaweza akamwacha.
Hata angemkuta bikira huyo binti, nakwambia asingemuoa.
Asingemuoa kwa sababu angekuwa ameshamuondoa, angesema nimemkuta hana huyu.
Sasa
Sasa mimi niwachambulie kitu kimoja kwa experience yangu mimi
mambo haya jamani,
Yaani anaumiza kichwa, anaumiza kichwa sana.
Dazifa, Sikilizeni, kwa
nachoka kabisa.
Naomba nikupokee, naomba nikupokee.
experience yangu mimi, kwa experience yangu mimi ya kutembea na wanaume,
Ndio.
Sawa.
kuna kipengele ambacho unaweza ukatembea na mwanaume halafu ukamkinai siku hiyo hiyo ya kwanza na ukamwacha.
I say.
Sasa kile ni kinakuwa kitabia cha mwendelezo, unazini na mtu.
Ah, manake dada yenu anachomaanisha hapa, tunachomaanisha hapa ni kwamba dada yetu hapa yeye kabla ya kumjua Mungu, yeye alikuwa
Ndio. Kabisa.
Nilikuwa nao, sio mmoja, ni zaidi ya mmoja.
janzi la mama Huruma.
Mama cha wote.
Sio sio mama cha wote.
Nyama iliyooza.
Yeye alikuwa apokei yoyote yeyote. Kwamba tu alikuwa anapokea ni mwenye
Mwenye mpunga. Waswahili
Mwenye mpunga,
mpunga wa kutosha,
wanasema mwenye mpunga
mwenye change kidogo, mwenye six pack kidogo, tusitaje zote, ila
mwenye chenji za kutosha. Aha, sawa. Sawa.
Kwa kweli.
nilikuwa na zaidi ya mmoja, yaani walipita
Lakini wakati huo kuna kitu ulikuwa unakitafuta kwamba jamani nikimpata yule mbonge.
Mwenye alafu mfupi.
ambaye labda atanizidisha na nini na nini, unaona.
Unapokutana naye unakuta hauoni
Kwa hiyo sasa mimi
Hamna kitu.
jipya.
kwa mimi mtazamo mimi naweza nikamtetea kidogo kijana, ila
Ah.
Hamna kumtetea jamani.
nikamponda kidogo. Subiri,
Ehe.
Sawa, sawa.
sijamtetea kote. Kijana yamkini alipoenda kule mtu kamdanganya, akaona hii chombo used mimi itanisaidia nini, akaiacha. Huyo kijana naamini sasa hapo nimemtetea kwa sababu aliona yule mtu kamdanganya, ila namponda kwa sababu gani? Alikubalije kuzini na mtu halafu akamwacha? Ina maana ndo tabia yake. Na vijana wa sasa hivi asilimia kubwa wengi ndo tabia zenu.
Yaani ndo tabia yake. Ndiyo.
Lazima naombeni mimi niongee kwa sehemu
Ndio
Sawa.
kidogo sana.
Sawa mama,
sawa,
Unajua kitu kimoja tuwahi
ongea, ongea.
ndio
kusema kuna wakati kwamba vijana acheni kuonea mabinti.
Ehe, ehe.
kweli,
Ndiyo.
Unajua kijana yeye ni rahisi sana kusema hajawahi kuzini, lakini unakuta ni mzinifu sana.
ndio binti sana,
Sana kama
Lakini kwa sababu binti yeye nisema kwamba yeye kinaonekana
ni kuna kielelezo, kielelezo
kielelezo kiko wazi.
akishazini kinaonekana.
kinakuwa wazi,
Kwa hiyo unakuta vijana wanapitia hapo
lakini
Mambo humo.
hapo.
msisahau siku hizi wanarudisha biki.
Lakini si original ni original.
Lakini napo haiwezi kuwa sawa na ingekuwa hivyo dada yenu. Tungekuwa tunaona mabinti we. Niache.
Original ni original na fake ni fake.
Ndiyo.
Kuna utofauti mkubwa sana. Mimi niseme tu hapo kwamba hivi, huyo kijana kwa mtazamo wangu mimi Dasifa na ufahamu wangu, ilitakiwa akubaliane na hali.
Ndio, ndio, na hali na yeye ni mzinifu,
Ndiyo.
Kwa sababu huyo kijana na yeye si ni maji mara moja, kwa hiyo walikutana.
ndio
Na ndiyo tabia ya Mungu, yani hiyo ndio tabia ya Mungu hiyo.
walikutana, utapata
Ndio hapo
Anakupa.
wakufanana na wewe, wakufanana na wewe, upate mtu
ninapopembea. Yaani wewe haiwezekani uwe mzinifu eti upate binti. Who are you by the way? Lazima utampata
Nimekupata.
wewe ni nani katika hii
kufanana na wewe.
Nimekupata.
dunia?
Ndio.
Unajua anamaanisha nini dada? Huyu mdogo wako unajua anamaanisha nini?
Utavuna ulichopanda.
Kabisa.
Anamaanisha kwamba kijana unapomtafuta binti bikira, wewe ni seja.
Wewe ni seja,
Ndio hapo hapo.
Dada, wewe unasema mimi sitaki used, mimi nataka bikira.
tafuta seja mwenzako. Wewe ni seja,
Mwingine anasema mimi nikioa binti ninakuta sio bikira namwacha. Wewe seja.
Na
unamwacha wewe seja.
hapo hapo.
Uliyemharibu aolewe na nani?
Na pale pale unaposema nikimkuta sio bikira, maana tayari umezini tena, alafu kamtafuta tena mwingine.
Ehe.
Huko umezini umemkuta si wewe.
Jamani.
Wewe kijana, wewe ni seja. Kila mmoja anatakiwa atunze useja wake, ubikira wake,
Na mimi unajua mimi kabisa
Ehe.
ili mtakapoenda kukutana hakutakuwa na malalamiko yoyote, hata ya migogoro ya ndoa mingine
Alafu ndio.
ni kweli kabisa kabisa kabisa.
inaanzia huku huku kwenye uzinzi.
Kama sio hivyo, ikionekana kwamba labda vijana au ni mabinti wakisi kama tumewaponda sana, au labda kwamba mimi kama basi nishaharibu basi mimi sitaki kuolewa si nini, kilichopo ni ukweli.
Ndio ukweli
Kabisa.
Na Biblia inasema jinsi gani kijana asafishe njia yake ni
ni kwa kutii
Hapo hapo.
kwa kutii ukilifuata neno la Mungu.
fuata neno la Mungu
Ni Mungu tu anaweza kusafisha njia zako.
Kabisa.
na kukubadilisha
Kweli kweli kweli.
Sisi hapa hatujawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi,
kabisa. Mimi nilikuwa nayo
Ndio ndio.
lakini dada yetu hapa kama alivyosema kwamba alikuwa ni mtu
mengi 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 mengi,
Alikuwa amewapanga.
selective, anawapanga.
wengi.
Saa asubuhi anaanza na huyu muda
Juma Gershom.
Jioni kesho kutwa fulani, kipato
fulani, kesho. Dada
Ushindi.
kimeshuka kwa fulani,
ulisema alisema dada alikuwa hawezi kukaa nyumba moja miezi mitatu kwa
Maneno. Baraka.
haiwezekani.
sababu ya kuingiza wanaume sana. Najua hapa majirani na mwenye nyumba atashangaa sema,
Ni mtu wa namna gani?
Kuna miezi mitatu ni mingi, na hamia mtaa mwingine.
huyo dada huyo amezidi. Ili wasijue.
Na sio nyumba za 10,000 20,000.
Ah,
Nyumba nyumba.
Na Mungu alichokifanya sasa, tunaposema kubadilika uwe tayari na matokeo.
Kwa kweli, Mungu.
Aliposema nataka kuokoka, zile mali zote zilikuwa mchuma kwa wanaume zile zote, amebaki na cherehani tu.
Zote, zote. I say, hata tu ukimuuliza na shilingi ngapi mfukoni
nimebaki na Yesu na cherehani,
Yaani aliwekeza mahela mengi, akasema
hapa, ana Mungu tu.
niko na Mungu
hapa ninaokoka mama
Mashamba eka zaidi ya 10. Manguruwe.
vikaenda. Lakini sisi tunakufundisha kitu gani?
yote. Lakini sasa hivi dada, malizia, ametosheka na Mungu.
Tunakufundisha
Kabisa.
kabisa
Unakuta wakati huo anashona anapata 3,000 elfu ngapi, wanamtafuta wale wale ambao wanamwambia we
2,000.
wale wale
Njoo hapa nikuingizie milioni 2 ya kura. Eti milioni 2 ya kura.
Emi, uko wapi? Mbona umepotea bwana?
Unajua manake hapo pia Mungu anataka kuangalia uko tayari. Milioni 2 ni sawa na thamani ya mwili wako.
Au ni thamani ya... Tunakuja kwenye mada moja.
Mwili una thamani kuliko chochote.
Kabisa.
Yaani mwili wangu mimi thamani
ndio
kuliko kitu chochote, kuliko pesa za aina yoyote, kuliko mali za aina yoyote, kuliko kitu chochote.
Kweli kabisa.
Tunakuja kwenye hii mada ya huyu binti. Huyu binti huyu aliyozini na huyo kijana, kijana sisi tumwambie hivi, amrudie Mola wake.
anaona aibu binti wa
Ndio.
Mungu
wala asijioni kwamba basi hafai kuishi. Akisikia maneno kama haya aseme basi ameshanitangaza sijui nini. Jinsi gani kijana asafishe njia yake.
Kabisa.
Ni kwa kutina
Kama Mungu aliturehemu hadi sisi ambao tulikuwa wazinzi kupita kiasi, aweza kukubadilisha na wewe.
sana
Anaweza akabadilika kwa namna ambayo Mungu akapandisha thamani yake sana
kabisa.
Kuliko aliyokuwa nayo mwanzo.
Lakini mimi niseme kitu hichi kimoja. Kuna nyakati zingine kuna vitu sio vya kulazimisha. Mungu saa nyingine anaweza kukutolea mtu ambaye sio sahihi mbele zako.
Huko ukisema huko dada yenu itakuwa ni kama unahalalisha kile kitu alichokifanya. Tunachosema ni hivi.
Ndio.
Pamoja na kwamba ameshafanya. Ni kweli ameshakosea, lakini tunaanzia hapa kwenda mbele. Leo umekosea.
Ndio, unafanya kitu gani?
Unaweza ukabadilisha historia yako mpaka sio kwa ajili ya yule mwanaume akutafute tena.
No.
Unajua dadana.
Ndio.
Mimi nasemaga Mungu asante kwa sababu mimi wengine wanahisi kama labda mimi sitaki kuolewa kwa sababu mimi najeuri au nini. Ila mimi hata ningeolewa.
Kabisa ndio.
Kuna muda naangalia nasema wanaume muda mwingine wanakuwa majeuri, si wanajionaje, si wanakuwa nini?
Kweli kabisa.
Sasa tunasema hivi, kuna thamani ambayo tunaipata kwa Mungu tu.
Kwa kweli.
Wewe binti, ni kweli kijana huyo unawezekana umechezewa na mabinti wengi au kwa kusema hivi, umechezewa na vijana wengi au kijana ambao ameshajua ndo tabia zao ni wao ni kuwaonjaonja mabinti.
Au vijana wengi wamekuchezea.
Mimi namtafuta bikira ndio nimuoe. Mimi nikioa mwanamke nikuta sio bikira, namwacha hapo hapo, alafu nadai mali zangu. Wewe umechezea wangapi? Umeharibu wangapi?
Wangapi umewachezea?
Vice versa. Unajua dada yetu tunasemaga hivi, usimfanyie mwingine.
Usilopenda kufanyiwa usimfanyie mwingine. Ukitaka bikira na wewe uwe seja.
Aliyeharibiwa
Kila mtu atunze ujana wake.
haiwezekani. Na inakuwa hivi, aliyeharibiwa na Hamisi anaolewa na Juma, hapo aliyeharibiwa na Juma anaolewa na Hamisi.
Na Juma anaolewa na Hamisi
Kwa hiyo ni ngoma draw. Utamkuta wapi wewe? Haya sasa huko tutoke.
huyo
Tuseme hivi, kwa namna yoyote uliyoharibu Mungu anaweza akakurehemu.
kabisa.
Mungu anaweza akakusaidia.
Ndio, ndio
Mungu anaweza akakubadilisha. Mabinti wengine ambao labda wanaishi kwenye namna kama hizo ambazo labda kama huyu dada kilichomkuta nakuta vimewakuta wengi, amewakuta wengi.
Ndio. Kabisa
Basi wanavunjika moyo na kuona hafai kuishi, mi wanaume wote wananioa wananiacha.
kabisa, ila mengine sema tu hawajaweka wazi.
Kwanza tuseme hivi, mwanaume muoaji hawezi kutishika eti kwa sababu umemwambia mimi huwezi kuchezea mwili wangu kabla ya ndoa, aseme nakuacha. Niache wewe malaya. Wewe malaya.
Kabisa.
Maana yake huyo tabia yake, hata akipita ni bikira, hata kuoa tayari ameshakuchezea.
Ni kweli.
Ni kweli,
Mimi Dasifa, ngoja niongee tu hapa kidogo.
Ndio.
Na ndio hapa ndipo utakapoona umuhimu wanaposema Mbarikiwa na wafuga kama mbuzi. Sasa hapo ndio utaona umuhimu wa fuga kama mbuzi au nini?
Ndio. Ndio, ndio.
kwa sababu ile misingi aliyotuwekea Mbarikiwa, kwa sababu hiyo misingi aliyotuwekea Mbarikiwa ndio inayotusaidia
Ndio.
Mitandao ina voda
kutulinda.
Niliwahi kusema hivi dada yenu, watu wanapenda maua, hawapendi maboga.
miwili tofauti. Moja 6,000,
Maboga.
Wanaona mabinti wa Mbarikiwa wametulia, sema kwenye karne hii unaweza kumpata mwanamke ambaye hajachezewa, binti miaka 22, 23 anaolewa hajachezewa, bikira umkute wapi?
Ningepata mwanamke kama yule.
Sio nini? Sasa sisi wakija kuja kuongea sema ila wale mabinti wametulia.
Lakini Dasifa wametulia kweli, na mtaka hata mmoja wao hawahitaji.
Wametulia. Yaani wanapenda tulivyo, ile mifumo hawaipendi.
Sasa sisi kilichotusaidia, mimi niseme kwamba kilichotusaidia, kwa sababu mimi hata mimi kwa mfano kama mtu akaandika fomu kwa mtu kama mimi, akaandika fomu
Ibada. Ehe, tolea mfano wewe, tolea mfano wewe mwenyewe dada yenu wewe. Nini kilikusaidia wewe kuacha zile tabia ulizokuwa nazo za yani za kuonjesha onjesha? Nini kilikusaidia?
sawa, ngoja niongee kwenye masuala hili kwanza la ndoa.
Ndio, ndio.
Mimi kwa mfano mtu akisha kuja kuniandikia fomu, nitaandika labda mimi ni used, si ndio?
Sawa.
Nimezini na mwanaume zaidi ya mmoja. Yule kijana au mzee huyo atakayekuwa anachukua hiyo fomu atakuwa anajua mtu naenda kukutana naye ni wa aina gani.
Sasa huko tumeshasema wewe nyoka moja kwa moja.
Umeona? Hicho ndio kitu kinachotusaidia. Twende, mimi niliwezaje na nilitokaje?
Ulitokaje? Uliwezaje? Maana kitendawili hapo dada.
Yaani nilitokaje kuishi maisha ya kuacha zinaa?
Sasa una miaka mingapi?
Mimi sasa hivi na miaka 29.
Yaani miaka ya kuacha umalaya.
Nimeacha umalaya 2022.
Ehe, unakumbukiwa kitu?
Ila kikosi kazi nilijiunga 2021. Yaani nikaa nafuatilia.
Sawa.
Ile 2022 ndio nikaanza kujiona nimebadilika.
Ehe. Tuanzie hapo hapo ulipobadilika, hapo ndo ulikuwa kikosi kazi.
Twende kwenye 2022. Mimi naamini kuna Mimi naamini kabisa zinaa, tamaa ya zinaa, kuishi bila tamaa ya zinaa inawezekana kwa kufata misingi ya ibada, maombi, kazi.
Ndio, yani wewe umewezaje kwa ufupi tu? Ndiyo. Amina. Ndiyo.
Asubuhi mpaka saa 12 napatikana kazini.
Ndiyo.
Kuanzia saa 12 napatikana kanisani.
Ndiyo.
Na kuomba ndiko kunakoweza kumsaidia mtu kufresh ubongo na ufahamu wake kutoka kwenye ule ubaya aliyekuwa nao na kubadilisha moyo wake.
Amina, amina. Amen.
Na kunibadilisha moyo kwa sababu mimi nilianza kufanya maombi na kulala sana kanisani kwa sababu swala la kulala nyumbani ndio lilokuwa kama ni kitu ambacho kinachochea
Ndiyo. Na kuomba ulikuwa hauombei tamaa au Mungu nakemea tamaa, naikamata, naivunja,
tamaa. Mungu tu naomba unirehemu.
Pepo la tamaa
naikamata pepo la tamaa nalishika.
Unirehemu Mungu, unisaidie.
nalishika.
Unisaidie Mungu, unirehemu.
Mungu nisaidie, ongoza njia
Ndio, ndio,
Akanibadilisha.
zangu, Mungu nisaidie.
Akaniongoza njia zangu.
Unakuta muda fulani mimi dada nilikuwa sijawahi kuzini, lakini wanaume walikuwa wananivuruga mama. Ninapokuambia kwa habari ya kunyoa si kujizini, mimi nilikuwa nauli, yani nauli ni lift bila nauli, kwa sababu hauendi unakuta muda mwingine umelala unasuka usiku, unakuta kuna kijana amekuvuruga uwezi, yani usingizi umeyeyuka wote, inabidi hapo labda ujipapase papasa ndipo siku iishe, yani ndipo upate usingizi.
Mwili mtu. Umeondoka.
Lakini nini kinisaidia cha kwanza?
Umesikia na sifa? Sasa hivi watu wa Pentekoste wengi wamehalalisha kujizini.
Wameona ni kawaida tu.
Hiyo asilimia 99 tuna hatukai.
99 ya hiyo hawaoni kama ni shida.
Wamehalalisha, lakini ukae ukijua huko kujizini ni dhambi kubwa sana.
Sasa sisi, mimi niseme kwa ufupi, nimewezaje na Ana atasema amewezaje, kwa sababu sisi tumekutana wote maspa singles, je, kuna mahusiano na hakuna kijana au mwanaume anaweza akajitokeza kama yupo na ajitokeze mara moja, aseme mtandaoni, tena aseme sirini, aseme wewe mimi si aseme mtandaoni kama hivi, aseme hivi, huyu Sifa mimi nilimtongoza akaniambia nimpe 200,000 au akaniambia nimnunulie kitenge, nilipomnunulia kitenge na viatu akanisaliti.
Kwa kweli ndio, ndio. Yes. Ndio. Ndio. Mara popote. Na tunasimama mara nyingi. Ndio kama sisi tunavyoongea. Ndio.
Huyu Sifa amekuwa vitu vyangu amenigeuka, huyu Sifa nini? Ajitokeze hadharani.
Ajitokeze.
Kwa sisi tunasema ni maspa single, lakini
Hadharani wazi wazi.
Ndio.
tamaa zilitukuja, tulikuwa tunashindwa kulala.
Wewe.
Kunyeto hiyo kujizini ilikuwa yani ilikuwa ni lift, yani hauna nauli, yani muda wowote kujisikia.
Kwa kweli ulipi nauli. Jambo la kawaida kama maisha mengine kama ninavyokula. Nililiweka kwenye nini ratiba ya mambo. Yaani kwamba kuna kusoma, kuna kula ugali, kuna kujizini, kuna kufanya kwenda kwa majirani, lilikuwa kwenye ratiba. Kuna kwenda kanisani, kuna kurudi kujizini hapo na sali mama naimba na kwaya. Bwana wa mabwana, yani kipindi hicho awe pamoja na wewe.
Tumesemaje? Tuliwezaje sasa?
Ndio, kabisa ndio.
Cha kwanza kabisa ni mwili unajua mna mwingine kujiendekeza.
Sana.
Tulipoamua kwamba hapa nataka kuacha,
Niache.
Kabisa.
niligeukia huku usingizi ukaondoka, lakini nikasema hapana, nimesema naacha, nataka niache.
Nimesema nataka niache.
Lakini nakwambia wewe unakufa Mungu wangu leo.
Wewe, hebu fanya hata kidogo, hata kidogo.
Na yule kaka alivyovuruga hapo, yani leo wewe Sifa wewe unakufa leo.
Hapana, naacha.
Kama kufa na nife, ila nimesema naacha.
Naacha.
Lakini hiyo yote sikuweza kusema naacha kabla ya kuanza kuomba.
Kwa kweli ni kitu ambacho hakiwezekani kwa kweli.
Ni baada ya kuomba kwamba Mungu nisaidie, niwezeshe. Basi baada ya kuomba hapo, ukionyesha jitihada kidogo kwa kusema Mungu nisaidie, kama Mungu unavyoona jitihada zangu hizi za kuacha, pitia hapa Mungu nisaidie.
Ndio. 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 Nakuomba sana.
Machozi yanatoka sema Mungu wewe, Mungu mimi sifanyi.
Nimeshachoka Mungu, nimechoka hii hali.
Mungu nimechoka.
Mpaka lini haya maisha? Kwa sababu unajua dasifa dhambi yote haina raha.
Sasa wakati ni kweli.
Kabisa, mwenye dhambi huna raha.
Hata kama kuna unaweza ukajidai kwamba mimi ni mdada, mimi ni shororo.
Unajibaraguza.
Lakini baada ya kuzini, unajua mwenyewe unachokifikiria kichwani unaweza kukuta kufa.
We, unajibaraguza tu, hamna starehe yoyote.
Kweli, ni kweli.
Sasa baada ya kuacha Mungu aliamua nipime. Nimelala usiku na binti mmoja akaliamsha. We, tumezima taa, akaliamsha. Kidogo nikufe ile siku. Lakini Mungu wa rehema, Kristo wa baraka, Mungu wa upendo atupendaye.
Wale na upendo atupendaye.
Nikasema kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Nikashinda ile siku kabisa.
I say amen.
Nikakataa, nikasema sije kuongea kama nilikuwa nafanya upumbavu. Siku nyingine mama, nimelala tena, alikuwa nimelala na mtu mzima, sio mtoto, mtu mzima ambaye tuseme ni kama ni mama ambao wanajiheshimu, haishi na mwanaume kwa sababu labda hao ni wale wa mama ambao yani labda kama ni watoto wanao, kama ni mke wanao, kila kitu kipo.
Ameshajiheshimu sana
Ha? Na yule mama akaliamsha naye.
Kwa ameamua tu awe wa Bwana.
Tena yule spidi ndo alikuwa kubwa, mwendo kasi. Sasa basi mimi nikasema Mungu hapo ni rehemu, Mungu nishike.
Ndio. Kwa kweli.
Kutokea hapa nikasema ha, kumbe hadi wa mama hiyo hali inawatesa.
Sana.
Mwingine dada alikuwa mama mtu mzima, dada ni mtu mzima sana. Nasema wewe mwanangu wewe, mimi baba yako akutoka hapa. Yaani hali ngumu, silali, yani ukisafiri mimi ninakoenda huko Nakuwa naona yani adhabu, mimi nawezaje mwanangu? Nikamwambia hapana mama, inawezekana.
Ndio.
Tena kana mwingine ni bibi ameisha, amechoka ni miaka 90.
Unasema hadi ngozi.
Anasema mimi siwezi kulala mpaka nijipapase papase, yani hali ni mbaya.
Ngozi imefanya.
Nikamwambia hapana bibi. Mungu alisaidia, anaweza kusaidia na wewe. Yaani bibi ambaye amezeeka meno mdomoni hamna.
Mungu wangu. Hamna.
Anasema mimi mwanangu, unavyoniona hapa mjukuu wangu, siwezi kwenda kutongoza wanaume na umri huu, lakini hali ninayokuwa nayo usiku mbaya sana. Nikamwambia Mungu alisaidia, amini, anaweza
Anaweza
Anaweza kusaidia na wewe.
kusaidia na wewe. Njia za kusaidia ni wengi, ila watakaotaka nadhani tutarushia link za clip za nyuma ambazo tumeshawahi kufafanua mambo kama haya.
Kwa kweli. Ndio.
Tumeweza kusema hivi, vijana, kama unataka kweli umpate na wewe bikira, na wewe na wewe tunza useja wako.
Tunza useja wako.
Kama wewe sio seja, utampata.
Utapata wa kufanana na wewe.
Yaani hicho hicho ndio yaani hicho hicho.
Point.
Hicho ndio cha msingi. Yaani kishike kabisa katika vitu ambavyo vishike.
Ndio.
Hicho kishike mtu wa Mungu.
Na kama hata kama ulikuwa umeokoka, Ndio.
Anaweza akampata, nikwambia Dasifa kitu kingine. Anaweza akampata bikira. Mimi nakubali. Unajua mabikira wapo.
Sawa.
Lakini unakuta huyo dada bwana, labda alilitunza hivyo kwamba huyu bikira wangu.
Lakini Dasifa, kwenye ile klipu yule mama amekataa, amesema mabikira miaka hii utapata wapi?
Ah, wapo wapo.
Wapo eh. Wapo wapo, sio kwamba wapo, ha?
Wapo, wapo, wapo.
Wapo wapo. Ila sasa vijana, unajua nachekaga muda mwingine. Vijana wanakutaga na comment sema mimi nilikuwa mtu wa shetani, nilikuwa mwovu, sasa hivi nimebadilika, nataka niokoke, nije kanisani kwa mchungaji Mbarikiwa, Mungu aje nisaidie, nije nibadilishe na mimi kabinti kamoja.
Acha mama.
Sababu nimepita mabinti wengi, si mabinti zaidi ya 300, lakini sijapata kumpata bikira hata mmoja.
Kwa hiyo nataka
Nimeokoka rasmi ili Mungu anipe bikira.
Bikira.
Sasa nasema yani hilo
Unacheza wewe.
Yule yule.
Hilo ni neema.
Yule kufanana na wewe.
Yaani hizo ni kudra za Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Kuna mtu anaweza akaokoka akabadilika sana.
Ni kweli.
Thamani yake ikawa juu sana.
Kabisa.
Hatukataa. Hilo tunaliacha kwenye mabano. Sawa na vile ambavyo unaweza labda pengine yani kubali. Lakini jamani, kwa leo tuishie hapo, tuwahi kanisani. Maana sisi wenyewe bila ibada, bila Mungu.
Hatuwezi
Ni mama cha wote sisi hapa.
Mama huruma.
Dada, kumbuka mwenyewe bila Mungu, bila ibada, bila maombi, sisi mama huruma.
Unatamani chochote.
Jamvi la wageni.
Chochote, mlevi yoyote.
Unaangukia popote. Kwa hiyo tunaharakisha hapo, tunafunga kazi. Twende, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Ndio hivi miaka 27 sijakuwa na mahusiano ya kimapenzi.
Kabisa.
Amen.
Amen, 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 amen.